Bana, pisha mbele hapo, pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku nasimulia. Bana, hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikunguta upupu. Aga, niko na Godfrey Majani, Godi Yanga. Mambo vipi mtaalamu?
Kiboko ya madunduka.
Ndio bwana.
Mtaalamu fundi wa misimu yote.
Jana kikubwa bwana, tuanzie kwenye press ya jana kuhusiana na mashabiki au wanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wakiutaka uongozi wao wa wanachama, kwa maana kuanzia mwenyekiti wa wanachama, lakini wale wajumbe wa bodi ya Simba ambao wapo upande wao wa wanachama waachie ngazi kwamba wameshindwa, wamefeli. Wewe tathmini yako Godi vipi?
Kwanza moja kati ya press ya hovyo kwa kutokea duniani ya hovyo ni press ambayo imefanywa na baadhi ya mashabiki wa Simba waliofanya siku ya jana, sijui walifanya baa gani, nahisi watakuwa walikuwa wamelewa, kwa sababu nikifikiria eneo ambalo watakuwa wamefanyia press na aina ya watu niliowaona wote kamkumbe, sijaona fact hata moja, hata moja.
Hawajaongea fact kwani?
Nilichoona ni zogo, kelele, yani watu ambao wameonekana tu wana hasira na chuki na mtu basi, lakini sikuona kitu cha maana ambacho kilizungumzwa. Na mara zote huwa nasema hii club ni ya ovyo sana. Klabu ya Simba ni moja kati ya klabu ya ovyo kwa kutokea kwenye ulimwengu, kwa sababu ukiwaona wazee wa klabu yao sehemu wanaozungumza, utasikia tu wanazungumzia baa, mashabiki baa, influencer baa, wanachama baa. Yani hawana sehemu ya kwenda kuzungumza kwenye taasisi yao ambapo wanaweza wakazungumza wakasema hapa labda wakati huu alikuwa wazima. Basi
Tuache na kile ambacho ile sehemu ambayo au eneo ambayo umelizungumzia.
haya walivyovizungumza
Twende sasa vile vina fact, vina mashiko.
asilimia 99.999 wote walikuwa wanazungumza wamtaki mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu, kitu ambacho mimi binafsi sijawahi kumuona kiongozi bora kwenye idara yao kabisa, katika wale kwa hesabu wote viongozi wa Simba ndani ya miaka 50 au 80. Simba ina miaka mingapi? Naweza kaa kama na 89 hivi, si ndio?
Kama tano hivi.
Kama 86 wanafika. Sababu si wameanza 36, hii si 2025, kesho kutwa, mwaka kesho kutwa, wana maana Simba wanatimiza miaka 90. Simba na miaka 89
Kwa kwenye miaka 90 hujawahi kuona kiongozi bora kama huyo.
wa Simba kama Murtaza Ali Mangungu.
Tuanzie labda hapa, tuanzie labda sasa hivi current kwenye viongozi wa mpira Tanzania. Mwenyekiti wa Simba anaweza akashika namba ngapi?
Kwa mfano sasa hivi ukiwasimamisha kwenye viongozi wa mpira wa Tanzania, Murtaza Ali Mangungu anashika nafasi ya pili nyuma ya Engineer Hersi Ali Said. Yaani akianza mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Afrika, Engineer Hersi, nafasi ya pili Murtaza Ali Mangungu. Murtaza Ali Mangungu. Umweke hata na rais wa shirikisho, umweke hata na sijui kiongozi wote unamjua wewe ambaye amewahi kusimamia mpira. Murtaza anashika nafasi ya pili.
Tupe kwa uchache kwa sababu wao walitoa fact. Kwa nini Mangungu labda unatazama kama ni kiongozi bora wakati wenyewe Simba baadhi wakionekana kumpinga mashabiki kama ambavyo ulitazama kwenye press?
Kwanza Murtaza Ali Mangungu kwa nini ni kiongozi bora? Ukilinganisha nao wengine wote, hata hii current ambayo wao wanamzungumza Mangungu kwa ubaya, kwa sababu football ina matokeo ambayo ni ya ajabu, ya kikatili duniani kote watu wanayapokea. Ambacho anakipitia Mangungu kwenye kupoteza ambapo wao wanaongea, hata Florentino Perez anapitia. Yani Florentino Perez anapitia na Real Madrid yake ambayo ameijenga na Galactico players wengi, anapitia Florentino Perez. Lakini Perez anapitia kwenye mazingira yapi? Perez anapitia ikiwa timu nzima wamemwachia yeye. Anajua namna ambavyo anasajili, anatumia watu gani kusajili timu, kuisafirisha wachezaji kukaa mazingira magumu. Perez yeye anasimamia kila kitu. Lakini Murtaza Ali Mangungu ni pati ndogo sana ya Simba, yeye kuisimamia Simba Sports. Ukumbuke Simba wana mfumo wa bodi ya wakurugenzi ya kuendesha timu. Mangungu yuko kwenye pati ya Simba Sports Club, lakini kuna pati nyingine inaitwa Simba Sports Club Company Limited.
Hiyo ni sehemu nyingine ambayo Mangungu kwenye hiyo sehemu haparticipate sehemu kubwa. Mangungu yeye anaparticipate kwenye sehemu ambayo inaitwa Simba Sports Club, kwenye wanachama huko, namna ya kutunza timu na kuitunza na kuilinda timu, mali zake zisichukuliwe na kila kitu. Unajua hizi timu zetu ni za wanachama, wakati mwingine zina mali, zina majengo, zina viwanja, zinamiliki wanachama, zile asset zile.
Asset.
Mangungu yeye yuko hapo na amefanikiwa kuilinda ile timu kwa sababu ile timu ilikuwa inauzwa. Wale wote unaona wale wajana wale waliopiga kelele wale kina Dr. Mohamed, wale uliowaona kina babake Alikamwe, sijui kina nani, wale wote wale ni watu ambao wanatumika na tajiri.
Eh?
Hiyo mimi ndo nakupa sasa. Mimi leo ngoja nikupeni sasa siri. Kinachotokea Simba, kinachotokea za ndani sasa.
Ndani hizo.
Na mimi nawapa hiyo wana Simba wajue Mangungu namna gani bora amesimama pale anailinda ile timu. Wale watu wanatumika. Wale watu wanatumika na upande wa pili wa tajiri. Na ndio maana kwenye mazungumzo yao yote utasikia tajiri hana shida, lakini uongo. Kiongozi namba moja wa bodi, namba moja tajiri ni Mohamed Dewji, ndio kiongozi mkuu wa klabu ya Simba. Ikiharibika Simba anayeharibu ni yule. Hivi leo wewe leo nisikilize.
Lakini wenyewe wanadai kwamba anatoa baku, anatoa hela, bonus anatoa kwa wakati, amesajili.
Achana na hiyo uongo. Aya, Simba juzi wamecheza dabi ya Kariakoo. Kabla ya dabi siku moja kabla, wachezaji mpaka wamegoma kwenda kufanya mazoezi, walikuwa hawajapokea nini?
Hawajatokea fedha ambazo wanasema zimetokea kwa upande bonus kutoka CAF ambazo ni zipo katika upande wa
Zilikuwa ni bonus. Mwenyekiti wa bodi si ndo anasimamia hiyo hela? Anayesimamia hela nani? Yaani unataka kuniambia kuna mtu wa juu zaidi azikataa hela wa chini ndo awe anajua hela ziko wapi? Wewe acha mambo yako Isadili. Nchi hii hapa tuko hapa. Kuna Dr. Samia, kuna Kassim Majaliwa waziri mkuu. Yaani sisi nchi yetu hela ziingie kutoka Marekani, labda msaada wa USA, sijui wapi zimeingia, si ndio? Tuanze kumtolea macho eti waziri wa fedha, sijui naibu waziri, sijui wa michezo, tuanze. Yaani tusiongee kwamba kiongozi mkuu wa nchi nani? Si unaongea na mama? Watu wote matatizo yote wanapeleka kwa Mama Samia. Kama nchi ikinyooka watu wanasema Mama Samia mitano tena. Nchi ikiumba watu wanasema Mama Samia hapa. Si umenielewa? Lakini mpaka sasa hivi kila mtu anakwambia Mama Samia mitano tena. Kwa sababu gani? Watu wanaona hela zikija anasema mzigo umeingia, madaraja yale pale. Anakuonyesha treni ya umeme ile pale. Anakuonyesha SGR, anakuonyesha boti ya ambulance imeingia Mwanza, Ziwa Victoria. Wewe ushaikuona Ziwa Victoria ilikuwa na ambulance ya kusaidia wagonjwa kuhamisha kutoka kule kuwaleta upande huu. Lakini siko pale ambulance, kaileta nani? Si Dr. Samia. Isingekuwepo tungemlaumu nani?
yeye.
Hivi nyinyi mwache kumlaumu Mohamed Dewji Mo, eti unaenda kumlaumu Mangungu. Mangungu unamlaumu vipi? Mangungu unamlaumu vipi? Timu ile pale mfumo wake wa wanachama mpaka unavyoona mashine Mangungu kaichukua kaiweka nyumbani geto. Mashine ya kusajilia wanachama ya Simba Sports Mangungu kaichukua kaiweka geto. Kwa nini? Wanachama wenyewe walikubali kwenye mkutano mkuu kusitisha mfumo wa kusajili wanachama wapya. Uongo kweli? Amkwenda kwenye mkutano mkuu wa Simba nyinyi?
Tulienda
Wanachama wote walifanya maamuzi ya kuzuia kusajili wanachama kwa sababu wanataka wanachama wao wa zamani wawapeleke kwenye mfumo ambao watafaidika zaidi hawa wengine wapya kwa tamaa. Hizo ni tamaa, kwa sababu si hatuna huo mfumo hiyo. Huku mpya na wa zamani wote lao moja. Mwanachama wa Yanga akiingia leo akilipa 24,000 yake, umenielewa? Na yule ambaye alikuwepo miaka 3 iliyopita, miaka 20 iliyopita, wote sawa.
miaka ya 70 huko.
Mimi na mzee Msumi saizi hapa, mwite mzee Msumi muulize kalipa shilingi ngapi Yanga Afrika? 24 ada yake ya mwaka. Na mimi nimelipa 24, na atakaye sajili leo analipa 24. Simba walikataa kwenye mkutano mkuu Isadede, wewe si ukuwepo. Simba walikataa wakasema mwanachama wa zamani kwanza tustopishe kusajili wapya. Wale wa zamani kwenye zile asilimia 51, 51, 10 kwanza ziende kwa wa zamani. Alafu zibaki 41, 41 ndio wasajiliwa wapya waanze na wao kwenye mchakato mwingine. Ambo angalia jinsi walivyokuwa wamebaguana. Ni wenyewe.
Kwa hiyo hapo kwa hapo mwenye shida nani kati ya haya makundi mawili au mpaka matatu?
Hapo Munga Mangungu anahusikaje? Mwenye shida ni Mudi. Na ukitaka kulijua hilo, baada ya kuwaita wale vijana, wale wanataka wamtukane Mangungu, Mangungu aonekane hafai, wamchukue mtu mwingine kwenye upande wa Mudi, aje ile timu aiuze kwa Mudi. Ile timu inataka kuuzwa huyo. Hiyo mimi nakupa. Timu inauzwa ile.
Ile timu inauzwa kwa sababu mule kwenye baraza la wadhamini, Baraza la wadhamini Saadede, nakupa siri, ndio watu pekee wanaotunza mali za klabu. Mamlaka hayo wameyapata kutoka serikalini BMT kwa sheria za nchi na nembo ya klabu hiyo.
Na nembo hiyo. Na nembo ya klabu.
Hiyo ni sheria ya nchi, imetunga sheria kwamba hizi klabu ni za wanachama, hazipaswi kwenda kwa watu wengine hiyo yote. Matajiri wakija kwenye asilimia zao 49 wataishi humo, waende wakagombania hisa humo. Yanga wamepita kwenye mfumo sahihi kabisa, maamuzi yote anao rais wa klabu. Hata aje tajiri gani, tajiri atakuwa upande wa asilimia zake 49, asilimia 51 za wanachama zinaishi hivyo. Wale baraza la wadhamini, kuna mzee kauziwa 1% Isa, yuko mzee Juma, nakupa hiyo kwenye mfumo wao.
Eh?
Ndio maana BMT wakaenda wakazuia ule mfumo kwamba hawa hawataki kuendelea. Wakiendelea tayari washaanza kugawana timu, wanauziana. Wale wanachama wa zamani wamesema asilimia zao 10. Kuna mwenyekiti wa ile bodi wa nani wa bodi ya wadhamini kashachukua 1%. Ina maana ukienda ukiziruhusu kuuza hisa za Simba, yule mzee akifa ile 1% sana mwachia hata ulisi mwanae. Watoto akisema hii tuuze, wakimuuzia gari hajawamiliki. Kwa sababu unajua 1% ukimiliki, hata saa wewe Saadede unaweza kununua 1% Voda, unaweza kununua 1% Tigo, Yasio. Unaweza ukaenda kununua 1% kokote kule. Unakuwa na wewe mmiliki. Uongo kweli? Haya, yule mwenye 1% pale wa Simba Sports, sijauziwa Godi Yanga, nikaenda kuinunua ile timu. Ndio maana nimekwambiaje, Mangungu anazuia kile kitu, hataki ile timu iuzwe. Hataki hata kidogo. Ndio mwenyekiti mbishi anapambana na mtu mwenye hela. Wewe unaweza?
Kwa hiyo maana yake hapo ndo maana wewe unasema ni kiongozi bora sana.
Hajawahi kutokea na hatotokea kwenye klabu ile, hatotokea.
Eh?
Anachokipambania Mangungu saizi ndicho alichokuwa anakipambania mzee Hamisi Kilomoni. Sijui unamjua?
Namjua.
Mtu hatari huyo. Hamisi Kilomoni huyo kashacheza Simba, kashakuwa kapteni Simba, kashakuwa kocha Simba, kashaimiliki Simba kwa mwenyekiti.
Unawaambia nini sasa wale mashabiki, influencer?
Wale machawa wa Mudi, yani wale ni wale wametumwa kwenda kumshambulia Murtaza Ali Mangungu. Na leo mimi siku ya Juma ni moja kati ya ambazo Mwenyezi Mungu amesema hii ni sikukuu, lakini ndio itakuwa moja kati ya siku ya kiyama kwenye kiyama cha dunia.
Tamko gani?
Natoa
Eh?
tamko rasmi, wale vijana, mwenyekiti Mangungu kwa cheo alichonacho na kwa nafasi yake kubwa, mwenyekiti Murtaza Ali Mangungu, kwa nafasi yako, wale vijana watakuwa wafute wanachama wa Simba, wawafute kuwa mashabiki wa Simba popote duniani wanapoonekana, wataki kuvaa jezi.
Tamko mbona umelitoa kimamlaka sana? Waangalie pale Godi. Inawezekana kama unaniangalia mimi. Si ni haki yao kutoa maoni?
Nani
Kwa mwanachama ni haki kikatiba kwenye klabu yao.
mwanachama mwaka gani ule Mudi?
Wameonyesha kadi pale.
Dokta ana wanachama mwaka gani? Shekhe, haya mambo wewe sisi tunayajua. Simba amezuia wanachama watu kuingia Simba kushabiki kwa mwanachama wa Simba. Yule Dr. Mohamed yuko polini huko Kigoma, anaweza akawa mwanachama wa Simba wapi, wa mchongo tu. Yaani mimi ndio mwenyekiti pale na ndio namshauri mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Unafanyaje?
Yaani kwanza unakuwa kama Yoweri Museveni Kaguta.
Do.
Hiyo Mangungu utokio kama rais wa Uganda, yani ndio unang'anda hivi kwamba mimi ndio mwenyekiti wenu. Nani anabisha? Kama mtu anabisha aje pale amtoe.
Nimeona jana na umeanza na kampeni yako ya mitano tena.
Mangungu anatakiwa mwakani kwenye uchaguzi achaguliwe tena, asimame kuwa kiongozi ambaye ametawala Simba kwa miaka mingi, yani kama Yoweri Museveni Kaguta.
Do.
Unazeeka mpaka unavaa viatu virefu.
Kwa Murtaza Ali Mangungu Kaguta.
Museveni ongezea mbele. Yani ule Murtaza usiishie tu kumuita Murtaza Mangungu, malizia Murtaza Ali Mangungu Kaguta Museveni, rais wa muda wote wa Simba Sports.
Eh?
Huyo wa muda wote wa Simba Sports.
Hiyo ni cheo sasa.
Hicho cheo unampa pale jenerali mwenyewe shekhe mkuu, alafu mtu anapiga kelele yeye aongei. Kimya. Ujibu.
Toa tamko tu mwambie
Sasa uone hiyo itakuwa itakuwa kama nini inaidhoofisha klabu ya Simba kwa sababu wametoa tamko hawataenda Simba Day, hawatanunua jezi na kufanya activities zozote.
futa wale. Sasa mtu
Unasikitika nini Godi?
hivi unaona hii si jezi ya Yanga? Umemwona Ghalib Said Mohamed amekaa hapa. Yaani kawekeza hela alafu wewe unashawishi wanachama wenzio na mashabiki wasinunue jezi. Hasa hapa mimi ndo naenda kwa ndugu yangu
Nani?
Jairuti. Sio Ambaruti nani anaitwa Ambaruti, Jairuti ni ndo hao ndugu.
Jayrutty.
Huyo Jairuti. Ndugu yangu Jairuti. Nilikueleza mara ya kwanza, moja kati ya taasisi umekosea kwenda kuwekeza hela zako ni ile pale. Ona sasa, mihela uliolipa yote, wanakaa watu kwenye vigenge vya wauni baa, wanahamasishana wasinunue jezi, wakati wewe ushatoa mzigo, umeshawaandalia mzigo kwenda kuwauzia. Watu wanahamasishana wewe upate hasara. Ulienda kufanya nini Jairuti? Uko timu hasara hiyo shoti. Nilikuelekeza ndugu yangu katika klabu ya
Uliongea naye?
Jairuti. Hivi kaja angesubiri kidogo tu, Jairuti alikuwa anafanikiwa na Yanga. Kwa sababu gani? Huu mfumo wa Yanga tulikuwa tukienda kununua hisa. Sawa? Zile za matajiri, zilikuwa matajiri wanaanzia watatu. Haya, tufanye tajiri wa kwanza Ghalibu. Si bado kuna nafasi za matajiri wengine wawili mpaka watatu. Jairuti angekosa nafasi hapo, kaenda kuwekeza kwa watu ambao mambumbumbu. Embu imagine watu waloka wale mbumbumbu shekhe, watu walioenda kukaa pale wanazungumza. Wewe haya, umeenda kumtolea jezi Mama Boko, umeenda kumtolea jezi sio Mandala. Hebu angalia watu unaoenda kuwatolea jezi. Alafu wanahamasishana sende kununua jezi. Watu wanahamasishana sende uwanjani. Utauza saa ngapi? Ndio maana mimi nikamwambia Jairuti, yani wewe kuwa na subira. Subira inavuta heri. Yanga sasa hivi sisi unaona jiwe la ubingwa, hili tofali la ubingwa, hili tofali lisikevo hivyo Sheikh. Uwe Kigoma, uwe Mbeya, uwe Manyara, ni kiasi cha kushika simu yako, ukiweka hela kwenye simu, umtumii mtu, unalipa mwenyewe kwa simu yako. Ukishachangia kwanza, jambo la kwanza ni kuichangia timu. Hayo mengine kuipata hiyo kadi, hiyo ni next, hatua ya pili. Lakini hatua ya kwanza kwanza, lengo letu si kuchukua ubingwa. Timu inajengwa mwezi huu juu ya 7.
Do. Maanake na tofali hili linaonekana kama timu zitaendelea kugongwa.
Si umemsikia baba yake Ali? Tumewagonga mara ya kwanza, akasema inauma. Tukawagonga mara ya pili, akasema ana maumivu kidogo kwa mbali. Tukamgonga mara ya tatu, akasema anasikia raha. Tukamgonga mara ya nne, anasikia utamu. Tukamgonga mara ya tano, amezoea. Sasa hivi akipigiwa simu ni kugongwa tu.
Tabia yake.
Tabia yake ni mmoja kati ambao mtu anapenda kugongwa, kupelekewa moto. Si unanielewa? Sasa hivi ile klabu ni kuipelekea moto, kuwagonga tu. Na ili kuwagonga, maana yake kila mwana Yanga inabidi aweke tofali lake kwenye ubingwa wa msimu huo. Huo msimu unaokuja. Unawekaje tofali ile 24 ile?
Nimeona tofali lako ulikuwa umeweka pale pale.
Mi mapema shekhe, mi mapema tu. Chukua jiwe langu mapema nikasema Yanga Afrika.
Tofali lako linaweza likawa la pili au la kwanza.
Sasa mimi nimelipa tarehe 1 mwezi huu wa 7. Yaani kwanza ile tarehe 1 ndio tunaanza kuweka matofali. Kwa hiyo mimi kwenye matofali yangu, tofali langu mimi la msingi liko chini. Kwa hiyo wanangu wasichelewe saizi. Wawai matofali kwa sababu linajengwa gorofa la ubingwa ujue. Hili ni gorofa la ubingwa ujue. Watu wakikaa kila mtu aweka tofali lake. Sasa gorofa linaweza likawa la Dubai, gorofa 500 kwenda hewani. Hapa Tanzania tuna gorofa 30 kama na 5 sijui kwenda hewani. Sasa linajengwa gorofa la ubingwa kwenda juu, yani kama gorofa 500. Ina maana hapo ukisheka 24 yako. Hayo mengine kadi wewe tuma message, utaratibu si Yanga atauweka. Ukishindwa kupata kadi yako wewe piga simu hata kwa Godi Yanga, njoo DM. Niambie Godi Yanga pale mimi kwenye account yangu ya Instagram official Godi Yanga, njoo niambie bwana mimi nimelipa alafu sijapata kadi. Mimi nitahangaika kadi yako utaipata. Lakini kubwa kuliko lote, timu inajengwa mwezi wa 7. Na ukitaka kujua Yanga Afrika bingwa, sisi sasa hivi tunaweka matofali ubingwa tena mpaka miaka 10 mfululizo.
Uliopita ubingwa
Hii ndio ya 4, ndio kwanza 4 shekhe, hata bado 6 zimenyooka.
sita.
Na hizo 6 sio kama ndo tunaona huruma. Kwenye 6 tunaweza tukajumlisha vile vile. Sio hiyo tunayo.
Ya kuweka jumlisha, yani kwamba yani tuka sasa hivi mpango tena wa kula supu ya nani, tunaenda kufanya mchakato tarehe 27 hapo tunaenda mbugani Mikumi kuangalia namna gani ule Simba anaweza akachinjwa akapikwa supu.
Mkaeka ng'ongo.
27 karibu hiyo Isaa Dede na Spoga Media. Hiyo hatari hiyo Mikumi tunaenda.
Inayokuja hiyo.
Supu inayokuja msimu huu tukimaliza tukichukua ubingwa wetu, mnyama atakayechinjwa hapa sio ngamia tena, sio ng'ombe tena.
Ni Simba.
Mnyama poli. Sababu analiwa.
Jike dume. Jike dume.
Takadume lile lenye mishalabu, minywele nywele, afu supu ya kichwa ile.
Ya kwako.
Ile yangu ile lazima nile mimi ile. Ile mimi napenda ile supu ya kichwa ile, kile kichwa kilichowekwa kwenye nembo pa na kitia kwenye supu. Oya, supu ya mwaka huu kama hajachinjwa Simba, na hakikisha nitatoa hata nembo yao kwenye jezi yao, naitia kwenye bakuli la supu, afu nainywa, naitafuna ile nembo mimi nainywa, na kwa nimemla Simba mwenyewe.
Mbaya sana.
Hatari hiyo, weka mbali na watoto Isaa Dede.
Pisha mbele hapo.
Oya, Mangungu mitano tena. Mangungu mitano tena, anaitwa Yoeli Muktaza Ali Mangungu Kaguta Museveni.
Ukimsikia mtu anasema atoke utafanya nini?
Huyu anakatwa kebu. Wewe nilikwambiaga mimi ule Mohamed Dewji kwenye mkutano mkuu wa Yanga alikwambia ule ndo mtu hatari wa kwanza wa kufukuzwa. Mtu anawadai hela mchicha Simba. Si aliwadai Simba hela mchicha, hela mboga si aliwahudumia. Yule ndo kuti, yule wa kukata hadi ngebe, yule wa kuti Simba mtu wa kwanza kufukuzwa ndo yule.
Unalipijaje hilo